La kwanza, nilipofanya mkutano kule Komaswa Center nilipewa mambo mawili. Moja ni la Komaswa la kuweka taa barabarani. Mheshimiwa Diwani, tumeshakubali na watu wa TANROADS mwaka huu wa fedha 22/23 pale Komaswa tutaondoa taa zile mbovu, tutaweka taa nyingi mpya za kisasa kabisa katika eneo lile. Lakini jambo la pili ni hapa Sombanyasoko ambako natambua kwamba wananchi kwa nguvu zao wanajenga zahanati ya kijiji na wameshaanza kwenye hatua ya msingi. Mimi nimeahidi kwamba nitachangia kwa kuunga mkono kwa kuanzia kwa shilingi milioni 5, lakini kadri ilivyoenda tutaenda. Na mwezi huu kabla ya kuondoka kwenda bungeni, Mheshimiwa Diwani, nitakuja kutembelea zahanati hiyo na ikiwezekana tufanye mkutano wa hadhara ili tuzungumze maendeleo kwa ujumla wake. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba niombe ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana katika jimbo letu na kata zetu hizi, lakini mambo yote hayawezi kufanyika kwa wakati mmoja. Niomba tu kwenye viti yote wa vijiji na vitongoji kwao wanafanya mikutano ya hadhara, wanaambia wananchi miradi mbalimbali iliyopo, lakini pia watoe nafasi za kusikiliza kero na changamoto za wananchi ili zije kwenye ngazi ya maamuzi. Kwa mfano mwezi huu, maanake mwezi wa saba kutakuwa na bajeti. Tunatarajia viongozi wa vijiji, chama na serikali wataleta changamoto zilizopo kwenye vikao vya maamuzi mpaka ngazi ya kata, ili maamuzi yale yaje kutengewa fedha ya maendeleo. Niseme tu kwamba itosha kusema kwa sababu tupo kwenye msiba, tutakuja katika maeneo yetu, ikialikwa mkutano wa mbunge, mkutano wa mwenyekiti wa kijiji, mkutano wa mheshimiwa diwani, mwe mnaenda. Ndio mahali sahihi ambapo utaweza kuuliza maswali, upate majibu sahihi, lakini pia na kutoa kero zako ambazo tutaenda pia kutekeleza kwa nafasi ambayo umetupa. Nirudie kwa pole sana ndugu wafiwa, ndugu jamaa na marafiki. Bwana alitoa na Bwana ametoa, na misiba hii huwa haizoeleki. Ni bahati nzuri ni mbunge wa jimbo hili, ndugu waombolezaji, leo kwenyewe tu nilikuwa na misiba mitano leo tu kwenyewe, na kesho leo na miwili tayari ambayo nimepewa taarifa. Kwa hiyo mambo yapo yanaendelea kutokea, msiba unauma, lakini tumshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu hata sisi hatujui baada ya hapa nini kitaendelea. Muendelee kuwapa moyo wafiwa, muendelee kuwatia moyo, na nimefurahi kwamba mwenzenu amepata tatizo, mmekuja kumpa pole kwa wingi. Hongereni sana. Huu utaratibu uendelee kwa sababu tunaendelea kufarijiana. Nimeenda maeneo mengine pia wana taratibu zao, nilikuwa naombaomba vitabu hapa, nikienda kwenye msiba wanaangalia, je, ile jamii msiba umetokea ghafla, kulikuwa na mgonjwa, hakuna bajeti, hali ikoje? Maeneo mengine unakuta wanachangishana mpaka unga, wanapeleka maji, wanapeleka kuni, wana vikundi vya kupika, wamenunua mpaka vyombo. Hiyo pia inasaidia kupunguza mzigo kwa familia. Maeneo mengine wanapangia mpaka mabalozi. Kama maombolezo ni siku 6 au siku 3 au 5, unakuta wale ndugu wafiwa wenyewe hawafanyi kazi. Kila ubalozi anapangia na zamu ya kuhudumia msiba. Hii namna ambayo kuonyesha kwamba mwenzetu tupo naye amepata shida na tunaendelea kumunga mkono.